Jemedari Said Kazumari ameposti video ya Jasmini Razaki ambaye anamsimamia mchezaji Feitoto ambaye kwa hivi sasa yuko nje ya uwanja kwa takribani miezi mitatu. Jasmini Razaki katika video hii anaonekana akijibu swali la mwandishi wa Global TV ambaye pia anamuuliza kuhusiana na MAYELE. Kumbe anamsimamia na MAYELE pia. Mbali na Feitoto pia anamsimamia MAYELE. Na hapa Jasmini alikuwa anajibu swali la mchambuzi wa soka pamoja na mtangazaji kwamba hatujapokea ofa ya MAYELE kwenda Al Hilal. Jemedari Said Kazumari ameposti video hiyo na kusindikiza na ujumbe mzito ambao unasomeka hivi: kumbe huyu Jasmini Razaki anamsimamia na Fiston MAYELE pia. Wacha tusubiri press ya kumtambulisha agenti mpya wa MAYELE baada ya huyu dada kuandamwa sana mtandaoni kuhusiana na maoni yake juu ya mchezaji wake mwingine Feisal Salum Abdalla. Kama MAYELE angekuwa mchezaji wa kibongo angeshinikizwa na kuongozwa aachane na ajenti wake. MAYELE ambaye hapa majuzi tumeona anasema amekuja Bongo kutafuta hela, anaweza kuzongwazongwa aachane na huyu dada kwenye usimamizi na akakubali. Sema Jasmini kashikilia pabaya sana. Fiston Kalala MAYELE aachane kumtukana huyu dada na kumfanyia karakta, vinginevyo tutasikia kaondoka naye na hawa watu wenyewe si kama wabongo kwamba unaweza kumwambia leo meneja wako Juma Ayo hawa wamekuja kutafuta hela. Hii ni nukuu ya Jemedari Said Kazumari akisindikiza na video klipu ya msimamizi wa Fiston Kalala MAYELE akijibu kuhusiana na kupokea ofa ya kwenda Al Hilal kwa mchezaji Fiston Kalala MAYELE.